Hamjambo wasikilizaji asubuhi ya leo na pia watazamaji. Mimi ni Boniface Aboso na napenda kuwakaribisheni kwa mahubiri ya asubuhi ya leo ambayo inahusiana na imani, inahusiana na habari ya kanisa siku ya leo, na ni tofauti gani ama ni jinsi gani sisi kama waumini tunaweza kupeleka hali ya mahubiri yetu, mafundisho yetu, na katika hali ya kunena katika hali ya utakatifu. Tukaanzia pale tunaona kwamba katika ulimwengu wa sasa injili zimekuwa nyingi ambazo huenda labda ingine si katika mafundisho ya kweli ama si katika mafundisho yenye uzima, bali wengine wanafundisha mafundisho yao wenyewe wakifuata mambo yao wenyewe na kana kwamba wanafuata mambo ya Mungu wetu, lakini sivyo. Kwa hivyo wasikilizaji, kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji asubuhi ya leo na pia watazamaji, leo tunaenda kuangalia habari ni jinsi gani mtu ambaye anasema ameokoka ama ni mienendo gani ambayo mtu mwokovu anafaa kuwa nayo, ama huyu mtu ambaye anasema ameokoka ni mambo gani ambayo ni lazima ayazingatie mwanzo ndiye awe katika wale orodha ambao watu ambao wameokoka. Mwanzo tunaona kwamba Mwokozi hapa duniani, yeye akianza injili yake na pia akaanza kuhubiri, anaanza kusema hivi katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura yake ya 4 mstari wa 17, ikasema hivi: Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo tunaona kwamba yeye akianza kuhubiri aliambia watu kwamba watubu maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio injili ambayo yeye mwenyewe alianza kuhubiri. Hebu tuone pia Yohana Mbatizaji pia alihubiri namna gani? Maana tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alikuja kabla ya Mwokozi. Je, yeye pia injili hii ambayo Mwokozi alisema kwamba watu watubu dhambi maana ufalme wa mbinguni umekaribia, je, pia alihubiri vile? Waje tuone katika sura ya 3 pale Mathayo mstari ikasema hivi: basi siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji na pia wasikilizaji, tunaona kwamba ni injili kwamba mtu anatubu dhambi, lakini sio mtu atubu kwa niaba yake, maana yeye ndiye anajua dhambi ambayo yeye mwenyewe ameyatenda. Hivyo tunaona kwamba watu watubu waache dhambi. Tukianza pale tunaona kwamba ndio sasa mtu aweze kupata uzima, lazima atubu, aweze kuachana na dhambi, ndiposa pale tunaona kwamba aweze kurithi huo uzima milele. Hebu tuone katika Injili ya Yohana sura yake ya 17 pale mstari wa 3. Andiko ikasema hivi: na uzima milele ndio huu, kwamba kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tunaona kwamba tunaambia kwamba uzima milele ndio huu, wamjue Mungu na Yesu aliyemtuma. Hivyo tunaona kwamba kumbe ni lazima ujue Mungu wetu na pia Mwokozi ndiposa uweze kupata uzima milele. Je, utamjua kupitia kwa nini? Ama nini itaonyesha kwamba wewe unamjua? Hebu tuende katika waraka wa kwanza ya Yohana. Tusoma 2 mstari wake wa 4 pale. Kitabu ni waraka wa kwanza ya Yohana 2 mstari wa 4 ikasema hivi. Ikasema, yeye asemaye nimemjua wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaona kwamba kumbe kumjua Mungu wetu ni kushika amri zake. Na kumbe usiposhika amri zake wewe ni mwongo wala ukweli haimo ndani yako. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaona kwamba kumbe kujua Mungu wetu ni kupitia kwa sheria zake. Ukishika sheria zake basi hapo utakuwa umepata huo uzima milele, ama utakuwa katika injili ile hali ya kupata huo uzima milele. Hebu turudi katika kitabu cha Rumi tuone Paulo anasemaje. Maana mtu hawezi tubu kitu ambacho hakijui. Lazima ujue dhambi ni nini ndiposa uweze kutubu. Je, dhambi ni nini? Hebu turudi katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 7 mstari wa 7 ikasema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha, walakini singejua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Nitarudia pale. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singejua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingesema usitamani. Kwa hivyo ndugu zangu, tunajua dhambi kupitia kwa sheria, maana pasipo sheria hatujui dhambi. Hivi basi mtu yeyote ambaye anasema ameamini injili ya kweli lazima ajue dhambi, na kujua dhambi ni kupitia kwa sheria. Kwa hivyo hii dhana ya kusema ya kwamba sheria haziko, sheria ni za zamani za kale, basi tunaona kwamba moja kwa moja mtu huyo anadanganya mwingine. Hiyo ni uongo, maana hata kusoma katika Injili ya Mathayo Sura ya 19 mstari wa 16 ikasema hivi. Injili ya Mathayo 19 mstari wa 16. Wacha tuone uzima wa milele ni nini, ama ni jinsi gani mtu anaweza pata uzima wa milele. Andiko ikasema hivi: kama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Ndugu zangu wasikilizaji, tunaona kwamba kila mtu katika ulimwengu anataka uzima wa milele. Sasa huyu akamwendea akamuuliza wazi wazi, akamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele? Wacha tuone alimjibu namna gani. Saba ikasema hivi, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Na hadi kipindi kijacho, mimi ni mwinjilisti Boniface Aboso. Tutapatana hapa hapa tuna katika kipindi hiki ili kwamba tuweze kuendeleza mada hii ambayo ni sugu sana kwa watu wengine, ambao haieleweki kwa watu wengi. Kwa hivyo tutaendeleza mada hii na tujue kumbe wokovu ni nini, maana unasema kwamba wewe umeokoka, lakini kumbe bado hujaokoka. Basi hadi kufikia pale, ndugu zangu wasikilizaji, nashukuru.
Natumai umebarikiwa. Tupatane kwa kipindi kijacho wiki ijayo.